Lote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, balozi wa Grant. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu wangu, aliyekula amekula, nimefarijika, nimefurahi sana. Pongezi kwa mashabiki wenzangu wa Simba wote waliokuja hapa leo Arusha. Pongezi kwa technical bench, pongezi kwa wachezaji wangu kwa hichi tulichokipata. Aliyekula amekula, nimefarijika, nimefurahi sana sana sana.
Shaonekana kwenye TV mpaka hapo.
Kingine niwapongeze waumini wenzangu tuliokutana leo na Simba wenzangu tuliokutana leo Santa Teresa pale saa 12:30 misa ilipoanza, na kama nilivyosema tangu asubuhi nafikiri tulionana, ahadi yangu nguo nilizovaa kanisani ndio hizo nitakazokuja nazo uwanjani.
Zimekuwa na baraka.
Sana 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 sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata.
Imeenda wapi?
Nashukuru sana wachezaji wangu.
Hii hapa nimeshikilia.
Kipindi cha kwanza tulikiona Dodoma Jiji sio timu ya kubeza, ilikuja na matokeo, lakini asilimia kubwa sana wanakuaga na nguvu zile wanazozijua wao, si nguvu gani wanazozitegemea za kumwaga mwaga maji, lakini wakujua kwamba leo ni Jumapili, shetani anakuaga na nguvu.
Hapo acheni masiara kweli. Unaona kweli?
Nimefarijika, nimefurahi sana. Mzee wa mipasi mingi mingi, walipata goli moja, walitotea, tumekosa goli zaidi ya 5. Ndio football jinsi ilivyo, lakini tulichopata kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana, nimeenjoy sana, nimeenjoy sana, nimeenjoy sana.
Sasa umeona hii mada?
Leo hakuna kulala, leo hakuna kulala.
Ni pasi mingapi imepigwa?
Leo pasi kwa milioni 995,000. Pasi milioni 995,000. Nimefurahi leo tumepiga pila sapea. Safisha, pendezesha Arusha. Nimeenjoy sana sana sana. Ile Simba yangu ya maziwa na asali ndio hii.
Sio wewe.
Ya viwete.
Hebu mzee sema ubao wewe.
Simba yangu ndio hii ambayo viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Kwisha.
Wadau wa Simba Sports.
Wazi.
Leo nimeenjoy sana, nimeenjoy sana baada ya kufungwa goli moja lile kipindi cha kwanza.
Kulikuwa na hali gani?
Hali ya kimchezo. Unajua mimi mechi zote za Simba Sports zote nimeshiriki, zote zilizochezwa hapa kwenye Tanzania hii. Zote nimekwenda, na kama unavyojua nakwenda kwa gharama zangu.
Tunamwona na kofia yake hii.
Nimefarijika sana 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 baada ya kufungwa goli lile moja. Kipindi cha pili kuna mtu sio alileta masiala akasema wasiliana na technical bench na meneja, goli moja tukipata natoa milioni 50 goli moja.
Hii kofia yake.
Kwa pale pana milioni 150. Huyo ni Deus Kaisile wa Musoma. Hiyo ndo ahadi alioniambia mimi. Kwa mengine sijui kama atatimiza, lakini ahadi ni deni. Nimeenjoy, nimefurahi bro, nimefurahi.
Bwana Pasi, semaji alisema juzi kati hapa kama sema ni Mwalimu ndo mshambuliaji bora zaidi kwenye ligi hii. Unaungana naye?
Naungana naye leo katutia goli mbili.
Sasa unabisha nini?
Eh?
Wewe hapo kuna kitu cha kukataa? Hivyo hata kama kusoma naye picha naye uioni.
Kwa sababu hapo washambuliaji wengine wakali.
Kuna ukali.
Kina Depu, kina Dube.
Kuna ukali, kuna kutulia. Ukiangalia hao. Kwa nini amesema hivyo, ameongea hivyo semaji langu? Ukiangalia Selemani Mwalimu, Solomoni, Eve, umri kwanza aliokuwa nayo.
Amezeka.
Huyo aliyomtajia wewe si nani huyo, ana miaka zaidi ya 50 si 60.
Nani huyo tena?
Wakati huo wakati Selemani Mwalimu ana hata miaka 18.
Nani huyo? Dube si sawa sawa.
Kwa hiyo Ahmed Ally kwa nini ameongea vile?
Kabisa. Dube sawa sawa.
Ahmed Ally ameongea akiwa na confidence ya hali ya juu, akiwa na control, akiwa na fitness ya kuongea. Bro, Selemani Mwalimu kwa kizazi hichi hakuna wa kumzuia. Ana vitu vyote.
Ana goli ngapi sasa hivi?
Ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball food.
Kila kitu.
Ana bibi zilizotaradadi.
Goli lake la pili hilo umeliona?
Bro, mimi nilikuwa najua kama tuko Europe.
Unajua?
Semaji.
Tuko Europe.
Limefungwaje lile?
Bro, yani zilizofungwa fungwa, kwa nini nimesema nimejua tuko Europe? Lakini hii CA Town ya Arusha, half London, nusu ya London. Kafunga goli kwa mazingira yale. Unajua Simba Sports hapa Arusha ni jiji la watalii. Kwa hiyo unapofunga goli kama lile hata watalii nao wanakuwa na enjoy. Yaani wewe kaleta ule utalii wa ndani. Ukisikia utalii wa ndani ndio huo.
Goli la pili ni utalii wa ndani.
Utalii wa ndani. Lile goli la Solomon Mwalimu Heve. Bro, Ahmed Ally hajawahi kudanganya hata siku moja. Isipokuwa nachoambiwa na Simba wenzangu, tunabeba makombe yote mawili.
Ligi huku mnaongoza pasi kwenye ligi kuu.
Wapi? Kwenye ligi tuna mechi karibu 10 na ngapi huko. Wewe kwa timu yao ile unavyojua kuna nini bana?
Wanaongoza.
Hao wanaongoza timu yao, unaona tia maji tia maji ile pale.
Hebu la alama.
Asilimia kubwa kikosi chao mwenyewe nafikiri unaona. Kauka nkuvae. Sisi hatuna kauka nkuvae. Yote yale anaingia anakupa matokeo. Tumeenjoy, tumeenjoy. Dodoma Jiji wamekuja kwa dharau, wamekuja kwa kuto kuheshimu, tumewapa adhabu walioitarajia. Nimefarijika, Nimefurahi sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Kisha.